Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, bwana Mange Kimambi ameyaoga matusi yaliyo mengi sana kwenye IG baada ya kuweza kumposti mtoto wa Zari the Boss Lady Nillan na kuweza kuandika ujumbe fulani hivi ambao walio wengi waliweza kuhisi tu kwamba hapa Mange Kimambi anamponda Zari the Boss Lady. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba hawa wawili wamekuwa na bifu la muda mrefu sana, kwa sababu tunafahamu juzi kati wameanza kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, hasa Mange Kimambi alivyokuwa anamrushia Zari the Boss Lady maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuweza kumpokea mzee mzima Diamond kule Afrika Kusini, kwa sababu tunafahamu baada Diamond kufika kule Afrika Kusini alipokelewa vizuri sana na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady, kitu ambacho wale wengi walifurahi sana. Lakini kwa Mange Kimambi bana ilikuwa ni tofauti na jinsi ambavyo wengi walifikiria. Kwa hivyo kila mmoja akatoa maoni yake, lakini kwa Mange Kimambi yeye alianza kumrushia maneno Zari the Boss Lady kwa kile ambacho kilitokea, akisema kwamba anajipendekeza sana kwa mzee mzima Diamond kwa sababu tunafahamu alimkosea sana kipindi cha nyuma, lakini yeye anaona kwamba ni sawa tu kumkaribisha vizuri na vitu kama hizo. Wengi wakisema kwamba ina maana Mange Kimambi alikuwa anahitaji Zari amchukie Diamond wakati ni mzazi mwenzake, wana watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Kama wakianza kuchukiana basi wanaoumia ni watoto na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni issue ambayo ilienda viral sana na kila mmoja alizungumzia. Lakini tukaona kwamba Mange Kimambi hakuishia hapo, alianza kumponda na kuposti picha zake kwenye IG akisema kwamba huyu mtu umri umeenda, ni mzee, kwa hivyo maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii hayahitajiki au kujifanya yeye ni mtoto na vitu kama hizo. Lakini pia alienda mbali zaidi na kusema kwamba huyu Zari the Boss Lady anaektia watu, yeye bana hana maisha mazuri, anaact tu kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Kwa hivyo Mange Kimambi alizungumza kile ambacho alikizungumza kwa upande wake akisema kwamba Zari the Boss Lady anaact maisha na vitu kama hizo. Na siku ya juzi aliweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady akiwa juu ya gari yake, gari hiyo ambayo ni ya Zari the Boss Lady, gari fulani hivi nzuri sana. Lakini Mange Kimambi akasema kwamba hii gari imeharibika na iko garage, yani ni gari ambayo imeharibika, haifai hata kuendesha, gari ya zamani kinoma noma. Kwa hivyo Zari asiwadanganye watu wa kusema kwamba ana pesa na magari, wakati tunaona jinsi gani ambavyo wanahangaika na kumnyenyekea sana mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Kwa hivyo Mange Kimambi alizungumza kwake kwenye IG, lakini pia hakuishia hapo, aliweza kuenda mbali zaidi kwa kumposti mtoto wa Zari the Boss Lady kwenye IG yake na vitu kama hizo. Kwa hivyo ili wa kwanza kufahamu story hii kiundani zaidi, kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, yani utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media. E bwana, baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti picha mbalimbali kwenye IG yake akimponda Zari the Boss Lady, basi wengi mashabiki wa Zari the Boss Lady walikuja juu na kuanza kumtusi matusi kibao, kwa maana kwamba ameenda mbali zaidi, anamtukana mtu ambaye yeye hana muda naye, mtu ambaye yeye hana shida naye, yuko na kazi zake na vitu kama hizo. Kwa hivyo mashabiki walianza kumtetea Zari the Boss Lady kwa kile ambacho kinaendelea, kwamba Mange Kimambi anamshambulia huku akiwa hajui kwamba mwenzake anaishi vipi, anakula nini na vitu kama hizo. Anazungumza vitu vingi sana na kusema kwamba eti gari ni mbovu, mara iko garage na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni issue ambayo mashabiki wale wengi hawakupenda, kwa hivyo wakaamua kumtetea Zari the Boss Lady. Haikuishia hapo, baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti ile video ya mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ambaye ni Nillan, aliweza kuposti na kuandika kwamba kuhusiana na nguo ambazo alizivaa aina ya Gucci, ambapo alisema kwamba Muna Love, nataka na mimi nikupe oda ya kuniletea nguo za watoto wangu ambao niko nao huku Marekani. Lakini pia kitu kingine ambacho alizungumza ni kwamba kumbe nguo ambazo ni nzuri sana kama aina ya Gucci, Muna Love ndiye ambaye anaziuza, wakati amekuwa akihangaika na kutunza vihela vyake akisubiria mwisho wa siku kwa apate hela nyingi anunue nguo hizo ambazo ni brand fulani hivi nzuri ambayo ina gharama sana. Kwa hivyo akasema kwamba kumbe Muna Love una uwezo mkubwa sana wa kuniletea nguo kama jinsi ambavyo unampelekea Nguo Zari the Boss Lady kwa sababu ni nguo fulani hivi ambazo ni nzuri. Lakini kitu ambacho alikizungumza Mange Kimambi ni kwamba hakumaanisha vile ambavyo alimaanisha, lakini ujumbe umekuwa ni tofauti kabisa, kwa maana kwamba anasema kwamba hizo nguo ambazo watoto wa Zari the Boss Lady wanavalishwa ni nguo ambazo sio nzuri, lakini pia ni nguo ambazo haziwafai watoto wa Zari the Boss Lady. Ndio maana akasema kwamba Muna Love, nahitaji na mimi unifanyie mpango wa kuweza kupata hizo nguo, kwa sababu nimekuwa nikiweka viela vyangu kwenye kibubu ili mwisho wa siku niweze kudunduliza nipate hata angalau niwanunulie watoto wangu nguo aina ya Gucci. Lakini sikujua kwamba Muna Love unazo nguo hizi kibao kama jinsi ambavyo alivyosema Mange Kimambi. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza anasema kwamba huu ujumbe ni ujumbe ambao umemwendea kabisa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwanza mtoto wake ndiye ambaye alipostiwa na Mange Kimambi akaanza kuzungumza vitu kama hizo. Na kwenye comment kumekuwa na maoni mengi sana, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake, wakasema kwamba Mange Kimambi kwa kitu ambacho anakifanya sio kizuri, kwa sababu amekuwa akimponda mwenzake, lakini pia ameenda mbali zaidi na kuwaingiza watoto wa Zari the Boss Lady kwenye bifu ambalo wao haliwahusu. Tunafahamu kwamba Muna Love ni mmoja kati ya watu ambao wanavalisha watoto wa Zari the Boss Lady kwa muda mrefu sana. Ameanza kuwavalisha kipindi cha nyuma toka hata Zari the Boss Lady akiwa ndo anaondoka hapa Tanzania na kwenda kule Afrika Kusini, basi tulishuhudia kwamba alikuwa anamtag sana Muna Love kila baada akiwa anatoka na watoto wake au akiwa na posti picha watoto wake kwenye IG, basi huwa anamtag Muna Love kwa kuwavalisha watoto wake na vitu kama hizo. Sasa juzi kati tumeshuhudia kwamba Muna Love alikuwa kule Afrika Kusini ambapo alikutana na Zari the Boss Lady na aliwapelekea mzigo ambao ni wa nguo, na Muna Love aliweza kuposti kwenye IG yake na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni bosi wake kwa muda mrefu. Lakini pia aliweza kuposti picha za watoto wa Zari the Boss Lady wakiwa wamevaa zile nguo aina ya Gucci na kusema kwamba ni watoto wa boss, wamenunua mabegi mawili, na kusema kwamba huu ni mteja wake mkubwa ambaye ni Zari the Boss Lady, amekuwa akimuungisha na kumsaidia kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumza kunako mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti video ya Nillan kwenye IG yake. Comment zimekuwa ni nyingi sana, nitakusomea maoni haya ili unaweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia kama bado hujasubscribe, wewe mgeni, basi fanya hivyo sasa kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe, na hapo utakuwa umekuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari pindi tu ambapo tutakapoposti kupitia hapa Zedee Media. Maoni ya kwanza hapa, huyu anaitwa Ellen, anasema kwamba Mange Kimambi una wivu sana kwa kitu ambacho unakifanya, kumponda mwenzako kwenye mitandao ya kijamii, unadhani kwamba unajifurahisha sana moyo wako, lakini hujui tu jinsi ambavyo mashabiki zako sisi tunachukia. Huyu anasema kwamba ni shabiki ambaye amekuwa akimshabikia sana Mange Kimambi kwa harakati zake tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya, lakini kwa huko ambako anaendelea ni sehemu ambayo kwake haimuhusu, sio mtu ambaye anatakiwa awe anaponda watu na kuchukia mafanikio ya watu. Kwa hivyo huyu shabiki anasema kwamba Mange Kimambi kwa kitu ambacho anakifanya anakosea kinoma noma, kwa sababu anachukia mtu pamoja na watoto wake, kwa maana kwamba sio vizuri na vitu kama hizo. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa ambaye yeye anaitwa Ruben, anasema kwamba mimi kwa muda mrefu nimekuwa nikimfuatilia sana Zari the Boss Lady. Mnavyosema kwamba na fake maisha ni kwamba mnakosea. Mnasahau kwamba Zari the Boss Lady aliolewa na mwanaume tajiri sana kule Afrika Kusini, lakini pia mwanamume ambaye aliweza kumwachia urithi wa mali zake zote pamoja na chuo ambacho kiko kule Afrika Kusini, chuo ambacho Zari the Boss Lady kwa sasa ndiye ambaye anakisimamia. Unadhani chuo kile kinadhalisha shilingi ngapi? Au biashara tofauti tofauti ambazo Zari the Boss Lady ameachiwa zinazalisha shilingi ngapi mpaka useme kwamba ana fake maisha? Kiukweli ni kwamba Zari the Boss Lady ni tajiri bana. Kwa hivyo Mange Kimambi usijilinganishe hata kidogo na Zari the Boss Lady. Bwana, hao ni maoni mashabiki ambao wao wanaona kwamba Mange Kimambi anakosea sana kwa kile ambacho anakifanya, kuweza kumzungumzia vibaya Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake kwenye IG. Kwa hivyo kila mmoja ametoa maoni yake. Kwa hivyo nao pia una nafasi kubwa sana kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.